Sasa nimeona jana hii watu ya ODM wakileta upuzi.
Kumekucha, kumekucha.
Ati hiyo mzee yao ako na matatizo. Ati wanataka kuwekelea Kalonzo na mimi. Ni virus.
Come again.
Kalonzo ni bacteria. Sasa maneno ya ugonjwa Kalonzo na mimi tunaingilia wapi?
Waokovu wako na mstari tatu tu. John 3:16 na Matthew 7 7 7.
What? Hey!
Wahubiri nao wako na ile ya kutoa. Malaki, unaona mnajua. Na hii pesa ukipata ukule.
Exactly.
Uikule sawa sawa. Maana hii pesa ukiondoka utaenda nazo. Na utaachia watoto watazikula. Au watazikula. Watoto.
Yes.
Guy kwanza wanaulizaga utaenda saa ngapi? Ukikohoa funga mlango wasikuone. Maana watasema mzee anaenda.
Allah.
Kabla hujazikwa hata title ziko wapi?
Chai.
Kwa hivyo kula. Ai, hukuona 20, 28 years ago. Nimekonda kama sijui nini. Leo hii mimi ni commander. Try me. Try.
Are you normal? Look at this idiot.
Si jaribu.
Sir, please and please and please.
Siku hizi naenda nini facial.
What?
Ile ya kutengeneza kutolewa ujinga ujinga. Natengenezwa.
Hiyo ni uongo.
Juzi imetengenezwa na 19,000. 19 alafu mafuta ni 12,000.
Hold it, hold it.
Kukatwa makucha na kuwekwa shine hivi.
Look at this.
Kukatwa ya mguu.
Hey!
Ukiwa na pesa haki. Hata makucha unakatwa. Jameni pesa. Umeokoka saa hizi. Unataka nikutabirie? Okay, wacha nikutabirie. I prophesy to you this year you'll get 10 million. Do you know what is that?
Yes, of course.
Utapewa na nini? Utapewa kwa nini? Upewe we Mkenya mmoja na kuna watu wanakufa na njaa.
We don't care.
Lazima kuwe kuna sababu ile ambayo umeguza Mungu nayo. Wewe una mitumba, relax.
Ndugu yangu.
Don't panic, vaa.
Unamaanisha nini?
Wacha kung'ang'ana, vaa mitumba hiyo, vaa. Vaa mitumba, vaa viatu, vaa ya mitumba. You are going. Usihangaishwe na watu maana watu wamenunua nini. Mind your own business. Mimi huwezi kunihangaisha. I know my God. Na najua mahali nimefikishana naye. Unasikia vile watu wanakunywa huko? Wakunywe hivyo alafu tukufe na wao pamoja. Semeni haiwezekani hiyo.
Wewe ulisikia wapi?
Sasa tukiachana na Komanda, kumekuwa na allegations ya kwamba Raila ni mgonjwa. So watu wa ODM ni kama walilaumu Kalonzo na Gachagua. Comeback ya Gachagua siku zote huwa moto. So Gachagua ameuliza kama wao wanasema ati Kalonzo ndiye amefanya Raila kuwa mgonjwa, kwani Kalonzo ndio virus? Gachagua anauliza kwani Kalonzo ndio bacteria?
Sasa nimeona jana hii watu ya ODM wakileta upuzi.
Kumekucha, kumekucha.
Ati hiyo mzee yao ako na matatizo. Ati wanataka kuwekelea Kalonzo na mimi. Ni virus.
Come again.
Kalonzo ni bacteria. Sasa maneno ya ugonjwa Kalonzo na mimi tunaingilia wapi? Sisi tunatakia hiyo mzee mema.
Oh my God.
Tunataka wakuwe pamoja na Ruto.
What?
Tuwafukuze pamoja kwa debe 2027.
Sasa nyinyi
Baba yako na napumua anaongea. Raila sio mgonjwa. Raila hako.
Hapana.
Watu wa media wanaandika vitu Raila ni mgonjwa.
Yes, of course.
Hapana. Raila sio mgonjwa.
I don't like where this is going.
Hako anafanya biashara yake. Nyinyi muandike tu.
In fact, My prayer is that God gives Raila long life and good health.
Shut up everybody. Listen.
And I pray to God that he supports William Ruto so that we defeat the two of them in 2027. It will be very, very nice for me. I will feel very good because we would like to deal with Kenya's problem once and for all.
See this
I've been standing in.
And it's the two characters because they are one and the same.
Ati unasema nini?
Are rooting the country together.
When 2027 reach.
What are you saying?
When 2027 reach.
What is he saying?
When 2027 reach. Wacha ukiona tu 2027 sini next year but one.
Yes.
Kitu inaitwa ID ya mzazi ifichwe.
What?
ID ya mzazi ifichwe. Jua wazazi wanaingizwanga box na 50 bob ya politician.
Hey, never.
In fact unaweza waweka quarantine mpaka watu wamalize kuvote. Wasitoke nje, wakae kwa nyumba, tutasupport, tunaweza fanya everything, but wasitoke. Because these wazazi wanaweza danganywa tu dakika kidogo tu wamevotia mtu. This time hatutaki kuvote na pesa, na kama unataka kutupea pesa ya kuvote, tutajua we ni corrupt. Hatutaki pesa zenu. Na pia kama we ni politician next 2027 kwenda mbele, hadi sasa umevotiwa umeenda Nairobi kukaa, tutakutafuta hiyo Nairobi yako.
Mtu ni panganga tu, sijui one time Kasongo, sijui nini must go.
Will you keep quiet?
Hiyo ni mtu kumbavu. Sasa hawa wanatupigia kelele barabarani kutuambia sijui nani atakuwa nini. Wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua?
Utatamani kurudi kwa tumbo ya mama yako. Kwa bahati mbaya tutaenda tu nyumbani. Si wote kuchukuliwa.
Allah.
Weka kwa gunia. Waongozwe Sudan.
Sikizeni. Neno la Mungu linasema imani bila matendo imekufa.
What?
Kwani hamusikii? Wale watu wanatupigia makelele mingi.
Look at this.
Nikijaribu kuwasikiza.
Respect yourself.
Ile wanasema hawasemi barabara, hawasemi stima, hawasemi vijana wapate kazi, hawasemi chochote.
What?
Kazi yao tu ni hewa.
What's the problem?
Kuongea mambo ya bure.
Gachagua chapter 10 verse 1 inasema, wherever you go, I will go. Your enemy shall be my enemy. Your friend shall be my friend. So nani Matiang'i, umechagua the enemies of Gachagua wakakuwa your friend. How do you expect Gachagua to be your friend whereas his enemies are your friends? How do you expect Gachagua to respect you wakati mnatembea na kina Kameko, ule anatukana Gachagua asubuhi, jioni na lunch, akiamuka, akilala, akinyimwa na bibi, akipewa? How do you expect huyo mtu mkue kwa negotiation table wakati mnatembea na hii kijana ya masufuria inaitwa Jeremiah Kioni, mwenye akiamuka Gachagua, akikosa food Gachagua, akifikiria anything amefanya Gachagua anakaa the government. Unaelewa? How do you tell us, how do you explain that Azimio is not in government?
So hivyo ndio kumeenda guys. Mimi siku zote mi naogopa mchezo ya kutampa na Gachagua kwa sababu huyu jamaa comeback zake huwa ziko on top notch. Anyway, kama ni ukweli kabisa wanasema baba ni msick, sisi tunamuishia a good recovery, eh? Alafu sad news tena ni jamaa wetu anaitwa Shalkido. We are very sorry, we are very sorry to the family. Tunamwonao sahi kwa sababu Shalkido alipass out after road accident. So makiwa sana kwa familia, to friends and relatives, tunasema poleni sana. May God comfort you at this time of mourning. Make sure una hit the subscription button na una turn on the notification bell ndio tusonge mbele pamoja. I wish you a nice time in advance. Thank you very much.